Kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so watu wengi sana nadhani mnapenda kufuatilia kazi za msanii Alikiba, mnapenda kujua maisha yake, lakini watu wengi sana hawajui Alikiba ana watoto wangapi kwa ujumla mpaka sasa. Kuna watu wengine wanafikiri labda Alikiba ana watoto tu wawili aliozaa na Amina, Na kuna wengine hawajui kabisa kama hata Alikiba ana watoto, hawaelewi. Wanachopenda tu ni mziki wake. So leo nitakuletea watoto wote wa Alikiba na mama zao. So let's go guys, I'll see you. Yes guys, so mtoto wa kwanza wa Alikiba anaitwa Amia Alikiba, na huyu ndio mtoto wake wa kwanza, alimpataga kipindi kile yuko hot, kipindi kile cha Cinderella, enzi hizo miaka 12 iliyopita. So mtoto wake huyu wa kwanza ni msichana mrembo kabisa, binti mkubwa kama mnavyomuona hapo kwenye skrini, na huyu mtoto wake sasa hivi ana miaka 12, lakini mtoto huyu aishi Tanzania, yeye anaishi UK na mama yake. Yes guys, so na huyo ndio mama yake Amia. Huyo ndio mama yake mrembo kabisa kama unavyomuona. Na kama ufahamu ni kwamba Alikiba ana mahusiano mazuri sana na mama yake Amia au mtoto wake wa kwanza, huyu mama mtoto wake wa kwanza. Yes guys, so huyu ni mtoto aliyempata kipindi kile Alikiba yuko hot in the game, yani kipindi cha Cinderella. Yes guys, so huyo ndio mtoto wake wa kwanza Alikiba, na miaka 12, na yeye anasoma, ni mwanafunzi lakini pia anajifunza pia ballet, mambo ya dancing kidogo. Yes guys, kama unavyojua damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo mtoto wake huyu pia amefuata kwa babake kidogo, lakini kwenye upande wa dance hatujui kama atakapokuwa naye atapenda kufanya mziki au vipi. Yes guys, so huyo ndio mtoto wake wa kwanza Alikiba. Guys, mtoto wake wa pili Alikiba anaitwa Samir Alikiba, na huyu wengi sana mnamfahamu huyu kama yupo kama mzungu, huyu mzungu fulani. Alikiba watoto wake yao wengi ni wana uzunguzungu fulani, wana upe fulani hivi, sijui wamefuata kwa nani, maanake Alikiba sio mweupe hivyo, wala mamake ninavyofahamu sio mweupe hivyo. Sasa sijui uzunguzungu kidogo unatoka wapi, kwa sababu mtoto wake huyu Samir hata mama yake pia sio mweupe pia. Sasa sielewi imekuwaje huyu mtoto wa Alikiba au watoto wengine pia wa Alikiba aliozaa pia Nata Amina wana rangi fulani hivi ya uzungu uzungu. Anyway, so mtoto wake huyu ana miaka 10. Yes guys, huyu ana miaka 10, na huyu nadhani wote mnamfahamu kwa sababu anapenda sana mambo ya fashion na nini. Kwa hiyo wengi sana mnamfahamu huyu, na mwenyewe Alikiba anamuita mwanae huyu Unju, anapenda sana kumuita Unju. Na kama baadhi yenu pia mnafahamu, huyu yupo karibu sana babake na anaishi nyumbani kwa Alikiba, na mama yake mara nyingi, mama yake pia ana mahusiano mazuri sana na Alikiba katika kumlea mtoto wao. Yes guys, lakini mama yake ndiyo huyu hapa mnayemuona mrembo, yeye huyu mama yake anaitwa Devota. Yes guys, so huyu ndio mtoto wa pili wa Alikiba. Na wengi sana mnamfahamu. Anyway, so twende kwa mtoto wa tatu wa Alikiba. Yes guys, so nadhani umeshaona mtoto wa kwanza na wa pili. Huyu sasa ni mrembo tena mwingine, mtoto wa Alikiba, yeye anaitwa Samira Alikiba, na huyu Samira yeye ana miaka 8. Yes guys, huyu ni mtoto wa Kiba, kimtoto kimrembo kama unachokiona. Na huyu sasa, huyu mama yake hana mawasiliano mazuri sana na Alikiba, na huyo mrembo kama unavyomuona hapo, na hata picha kwenye peji ya Alikiba hana picha nyingi sana za huyu mtoto wake. Na kama mnakumbuka, kuna kipindi mama yake alifanyaga interview na Millard Ayo, akawa analalamika kwamba Alikiba atoe matunzo, mara Alikiba amesema sijui wapime DNA, kisa tu yeye alisema atakaa mwenyewe na mwanae, kwa sababu tabia moja ya Alikiba anapenda kukaa na watoto wake wote, akusanye watoto wake wote, awalee yeye mwenyewe. Sasa kwa mzazi kidogo, wazazi wengine wanakubali, na huyu mama pia alisema alikubali mwanzoni, lakini baada ya kuona mazingira pa nyumbani haelewi kwa Alikiba, watu wengi wanaingia na kutoka, akaamua amchukue mwanae. So hapo akaleta mtafalani kidogo. Kwa hiyo huyu kwa sasa hivi hatuelewi kama ana mahusiano mazuri au vipi, lakini huyu Samira yeye ndio mtoto wa tatu wa Alikiba na ana miaka 8, kazuri kama unavyokiona, na mama yake kama unavyomuona huyu hapo mzuri sana sana sana. Huyo ndio mtoto wa tatu. Twende haraka haraka kwa mtoto wa nne wa Alikiba. Yes guys, so mtoto wa nne wa Alikiba nadhani wengi mnamfahamu, huyu anaitwa Kian Alikiba, ambaye sasa huyu ndio amezaa kwenye ndoa na mke wake Amina. Huyu ndio mtoto wa kwanza kabisa kwenye ndoa. Huyu mtoto ana miaka saizi 2 ambayo ametimiza Februari mwaka huu, miaka 2. Umeona mara nyingi Alikiba anaenda Kenya kwa sababu Amina walikuwa sijua na wamepeana mapumziko kidogo na Alikiba. Kwa hiyo Amina mpaka sasa yupo Kenya, na huyo ndio mtoto wa pili, na nadhani mama yake ndio mnafahamu ndio Amina. So twende moja kwa moja kwenye mtoto wa tano wa Alikiba. Yes guys, so huyo hapo ndio mtoto wa tano wa Alikiba na kafanana sana na kaka yake Kean. Yeye huyu anaitwa Kamlan Alikiba. Kama nimekosea kutamka ya majina naombeni mnisahihishe kidogo, mwandike hapo chini. Lakini huyu anaitwa Kamlani Alikiba, na huyu pia amezaa pia na Amina mke wake wa ndoa, na huyu mtoto amezaliwa kwa surprise, naweza kusema kipindi ambacho watu tunajua kwamba Alikiba na mkewe wameachana kwenye mitandao, watu huwa Alikiba na mkewe wameachana, kisa tu Amina anaishi Nairobi, unaona Kenya kwao, anaishi Mombasa kule kwao, basi watu oh, Amina wameachana na Alikiba wameachana, lakini ghafla tukaona Alikiba ameposti amepata mtoto wa kiume ambaye ndio huyu Kamlani, na huyu ana almost kama mwezi mmoja au miezi miwili tu, ni mdogo sana. Lakini hao watu watoto wa Amina wawili wamfanana sana na kaka yao Unju au Samil, na wote pia wana rangi za kizunguzungu. Yaani watoto wa kiume wa Alikiba wamefanana sana na wamefanana sana watoto wa kiume, lakini wa kike hawajafanana na kaka zao wa kiume. Yes guys, anyway, so hao ndio watoto wa Alikiba na hao ndio wanawake aliozaa nao Alikiba. Anyway, so una lipi la kusema? Basi comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na kitu gani kingine kizuri ulikuwa unapenda basi tukiongelee au tufanye video, basi usisahau kucomment pia hapo chini, kusubscribe na kushare, au sio guys? Mpaka next time, bye bye.